Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Mambo vipi mpendwa mfuatiliaji wangu wa King Po TV? Leo tunakutana tena katika kipindi chetu cha mahusiano ambacho kuna vitu tunabidi kufundishana, tunaeleweshana, tunawekana sawa kuhusu mambo mbalimbali ya mahusiano. Kuna mada nyingi ambazo za mahusiano ambazo huwa naziongea au nawaletea, ila leo kuna mada ambayo nimewaletea hapa, mada ambayo ni nzuri, kila mtu najua ana bashasha ya kujua nimewaletea mada gani. Ila kabla sijaanza kuelezea mada hii, kabla sijaanza kuwapa madini haya, niwakumbushe tu kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe na kuweza kubonyeza alama ya kengele ambayo itakuwa imewajia. Sasa kwa kwanza nataka niwafundishe ni jinsi gani unaweza kumjua mwanamke aliyotoka kuingizwa au kutombana. Unajua kuna dalili nyingi nyingi sana ambazo utamgundua mwanamke huyu ametoka kufanya kitu fulani au ametoka kufanya mishe fulani. Kuna vitu vingi vingi sana ambavyo unaweza ukavigundua. Ila kwa kuanza, dalili namba 1 ni cha kwanza, anakuwa mchovu. Sawa, sikatai kwamba mtu unaweza ukawa mchovu, unaweza ukawa umechoka, unaweza ukawa umefanya kazi nyingi nyingi sana ambazo zinaweza kukuchosha. Sawa, sikatai. Lakini mtu huyu uchovu wake yani unakuwa sio wa kawaida. Unajua kunakuwa na uchovu. Asa kuna mtu yani unakuwa unamwangalia kabisa huyu mtu unajua huyu hapana, ametoka kufanya kitu fulani. Kwa hiyo kunakuwa na uchovu ambao ukimwangalia tu mtu, kwanza wengine tabia zao tu na uchovu ambao amekuwa nao. Kwanza mwenyewe yani utamwangalia mtu ambaye amechoka, labda jana alifanya kazi gani, na utaweza kugundua kwamba mtu huyo hajafanya kazi yote ngumu ya kumchosha, ila lakini yeye amechoka. Sikatai kwamba usiku labda kuna wale wenzetu wanaopana ungo labda wanafanyisha kazi ngumu kwao wanaamka wamechoka, lakini hii nayo ni tatizo ukiachana na hao wanaopana ungo, lakini unaweza kumgundua kwamba mtu huyu ametoka kufanya kitendo cha kutombana. Tukiachana na dalili ya kwanza ya kumtambua mtu huyo, tunaenda kwenye dalili namba 2. Macho hubadilika rangi. Najua mmejuza sana macho hubadilika rangi, yanakuwa ya njano, yanakuwa ya blue, yanakuwa purple, yanakuwa urujuani. Lakini rangi ambayo ya macho ambayo naizungumzia hapa inakuwa imebadilika. Macho yanakuwa mekundu. Tuseme kwamba sawa, kuna wanawake wengine wanavuta sigara, wanatumia pombe, wanavuta mirungi, kwa hiyo macho huwa yanakuwa mekundu. Sawa, na ni dalili mojawapo. Lakini dalili ninayozungumzia hapa ni mtu ambaye ametoka kutombana. Na kama nilivyokuambia, dalili ya kwanza anakuwa mchovu. Na hapo hapo amekuwa mchovu, unamwangalia tena macho yamebadilika. Sawa, anza kama amekuwa mchovu, labda amebebeshwa vitu vizito usiku. Haya, na macho kuwa mekundu, nao ni sababu, nao ni dalili mojawapo ya kumgundua kama mtu huyu ametoka kutombana. Lakini sikatai, kuna wengine wana ugonjwa wa macho, ila mimi nawagusa sana wale ambao wametoka kutombana. Ana macho imesema anabadilika, ila ni baadhi ndio macho yao huwa yanabadilika. Maana nisiseme wote wakitoka kutombana macho ndio wanabadilika, hapana. Kuna wengine wanaumwa macho, kuna wengine wanapenda kutumia mambo ya sigara, mambo ya mirungi. Kwa hiyo wanapokuwa wanavuta macho yanakuwa yanabadilika. Lakini sio kwa wote, ila wapo wengine ambayo wanatumia vitu vya kuharibu macho. Tukiangalia dalili ya tatu, Anajisikia aibu ukimtazama usoni. Haya, dalili ya kwanza tumesema anakuwa mchovu. Sawa, anakuwa mchovu, labda amefanya kazi ngumu, labda amebebeshwa usiku vitu gani. Sawa, hiyo kidogo mtaona kama labda. Ila dalili ya pili nayo, macho hubadilika rangi. Sawa, mkasema sijui labda mtu anavuta sigara, Sawa, hiyo nayo nahisi hamjakubali. Ila hii dalili ya tatu, anajisikia aibu ukimtazama usoni. Kwa nini mtu anajisikia aibu ukimtazama usoni? Yaani kuna muda mtu anakuwa labda katoka, msichana, naongea sana kwa wasichana. Mtu hiyo wanaume sana hawana, wanaume hawana mambo ya kuona aibu, ni wachache sana. Ila wengi huwapata wasichana. Mtu anakuwa ametoka, ila anaporudi akiongea na wewe hawezi kukuangalia wewe hata kwa dakika 3, hawezi, anaona aibu. Sasa hii ni dalili mojawapo. Na ukiangalia mtu alikuwa katoka, ni msichana alikuwa katoka, ila amerudi anaongea na wewe hawezi kutazama hata kwa dakika 2, anaona aibu. Kwa hiyo tunaweza kusema nao ni dalili ambayo kwamba inaashiria mtu huyu ametoka kutombana. Viashiria vipo vingi sana. Vipo vingi sana, lakini kwa leo tumeweza kuvichambulia hivi. Tukiangalia njia ya nne, anakuwa mkimya sana. Mnaweza mkaa mnapiga story, mpo wengi mnapiga story mbalimbali, lakini ghafla tu kuna mwanamke mmoja ni anaona hata aibu kuongea. Ukimtazama usoni yani anaona aibu. Alafu anakuwa hashiriki sana na stori zenu ambazo mnakuwa mnapiga. Yaani anakuwa na kiaibu fulani hivi. Najua watu wengi mtakuwa mnajiuliza sana mwenzetu kapatwa na nini, lakini ni dalili ambayo mtu huyu anahisi hata mkiongea, yani hata akiongea anahisi kama yani anakuwa kama mtu fulani hivi mwenye aibu. Hata mkiongea maongezoni yani hawezi kushiriki. Anaweza hata akashiriki, lakini akashiriki tofauti, kwa sababu mawazo ambayo yanakuwa pale, yani nyinyi mnaongea vingine, mwanzo anawaza mambo jinsi gani alivyokuwa huko, jinsi gani alivyotombana. Kwa hiyo mnaweza mkamshirikisha story yenu akajibu vitu tofauti. Inao ni dalili ambayo inamjulisha kwamba mtu huyu ametoka kutombana. Lakini tukiangalia kipengele cha tano, anakuwa yani, kwa mfano kama mnapiga story za mapenzi, za mahusiano, yeye anakuwa hashiriki kabisa kuzungumzia swala hilo. Kwa sababu kwanza pale tu mnapoongea story zenu za mapenzi, anahisi kama labda mlimuona alivyokuwa huko, labda yani hawezi kushiriki, maana anaona aibu, ataongea nini? Kwa sababu akiongea pale anahisi kama vile alivyokuwa anafanya kule labda atavihadisia. Kwa hiyo mtoto anakuwa anaona aibu, anakuwa anaona aibu, anaona aibu, anaona aibu sana. Yaani anakuwa hashiriki matatizo ya mahusiano na anaweza hata akaondoka kwa sababu ya ile aibu, kwa sababu akili yake inawaza mambo ya walivyokuwa wanaingizana huko. Kwa hiyo nyinyi pale mkiwa mnapiga story, yani mwenzao anakuwa hayupo kabisa. Kwa hiyo anahisi kama anakuwa kama mpweke. Anakuwa ni mnyonge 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 sana. Kwa hiyo hizi ni dalili ambazo zinaashiria kwamba mtu huyu ametoka kutombana. Tumeangalia dalili namba 1 ni anakuwa mchovu. Na hii tumezungumzia sana mchovu, anakuwaje? Uchovu wake unakuwa ni wa kitofauti ukilinganisha na kazi ambazo amefanya. Mwingine uchovu wake miguu, yani miguu kama inakuwa inauma, sijui magoti, yani kama umeruka, yani umeruka kichwa chwa kwa magoti yanakuwa yanauma, yani akiamka yani anajivuta vuta, yani anakuwa ni mtu wa kujivuta vuta tu. Huo ni uchovu. Maana ukiashiria na uchovu mwingine wa kulima huko ni tofauti na uchovu wa kutombana. Kwa kuna uchovu wa aina nyingi. Na hapa macho hubadilika pia, nimeelezea kwamba macho yakibadilika inakuwa mekundu. Hii nikaona kwamba sio sana, lakini huwa macho yanabadilika. Yanabadilika yanakuwa mekundu kutokana na mikito mikito ya kule. Na wengine huwa wanalia kabisa, kwa kuna kuwa mishipa fulani hivi ya macho inakuwa imesinyaa. Na nyingine nimewaelezea ya tatu, anajisikia aibu muda wote ukimtazama usoni. Tena watu kama hao ukiongea nao, yani wote anakuwa anaangalia chini, maana anaona aibu kukutazama. Tena usiombe sasa mwanamke sasa akawa anapiga sio na mwanaume, yani ndo Hakuangalii usoni hata punje, sababu anaona aibu kile kitendo alichoenda kukifanya kule. Anaona aibu, anaona aibu, anaona aibu sana. Kwa anashindwa hata kukuangalia usoni na asiweze hata kufanya mambo, yani mambo mengine anaweza akafanya, lakini akili zake zote zikaa zinaanza kwenye masuala ya kutombana. Na hii ya mwisho tumeangalia kuwa anakuwa mkimya sana, anakuwa ni mtu mwenye aibu. Kwa sina mambo mengi ya kuwaambia tena, ni zaidi ya hayo tu, ila mkitaka kupata mambo mengi zaidi msisahau kusubscribe maandishi mekundu na kubonyeza alama ya kengele ambayo itajia. Mtapata vipindi vyetu, mtapata mada zetu moto moto ambazo zitaweza kuwapandisha hisia, maana kuna wengine ni wagumu wa hisia. Kwa utakapokutana na mimi mwalimu wako, utakapopata mawaidha yangu haya, utapata kupata ni mambo mengi mengi sana mahusiano, na kama kuna vitu ambavyo ulikuwa vijui basi utavijulia hapa hapa King Po TV ambavyo vinapatikana, huwezi kuvipata sehemu yoyote ile zaidi ya hapa. Hapa kuna madini mengi sana mahusiano. Kwa usiende sehemu yoyote zaidi ya hapa King Po TV. Tunashukuru sana kwa kutenga muda wako. So nikukaribishe siku nyingine na kushukuru, nasema asante, tukutane siku nyingine.